Kutoka nchini Marekani, msanii maarufu P DIDDY amefunguliwa kesi nyingine, yani shtaka lingine la ubakaji katika mahakama kuu ya Manhattan jana, ambapo mwanamke ambaye anafahamika kwa jina la Joy Derrickson amejitokeza na kudai kwamba P DIDDY alimlewesha dawa za kulevya kisha kumbaka mwaka 1991. Bwana, hii ni noma sana. Mwanamke huyo anasema kipindi hicho alikuwa ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Syracuse, na mwanasheria wake ameenda mbali zaidi na kudai ya kwamba mteja wake alirekodiwa wakati P DIDDY anamfanyia kitendo hicho na kisha kuwatumia washikaji zake wote kwenye tasnia ya mziki. P DIDDY kupitia msemaji wake amekanusha madai hayo akidai ya kwamba mwanadada huyo ametengeneza hiyo story, lakini pia madai hayo yanakuja ikiwa ni wiki moja tu tangu atumiwe na mwimbaji Cassie kwa tuhuma hizo hizo za ubakaji na unyanyasaji wa kingono, ambapo shtaka lake hilo lilifutwa baada ya wawili hao kumalizana nje ya mahakama. Wasanii wengi wa Marekani huwaga wanapataga skendo kama hizi, ishu za madawa ya kulevya, za unyanyasaji wa kijinsia na ngono, lakini pia upigaji, yani ukatili, wanakuwa wanawapiga wanawake wao, na wengine huzalisha wanawake watoto na kukimbia majukumu, kisha wanawake hao wanaanza kwenda mahakamani kutafuta child support na vitu kama hivyo. Lakini ukija kwa wasanii wa Kitanzania, ishu kama hizo huwaga zinakuwa mara nyingi sana hazipo. Unajua wasanii wa kibongo huku wakitaka labda kutrend na ishu mbaya mbaya, au wakitrend na ishu mbaya mbaya ni labda mtu amefulia, hana pesa, ama amedanganya matumizi ya fedha, gari analoendesha, sehemu anayokaa, tendo kama hizo ndo huwaga zinawakuta sana wasanii wa kibongo. Subscribe, follow, like na share ili uweze kuwa wa kwanza kupata details kuhusiana na masuala ya kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania.